Thank you so much. Nashukuru sana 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 kwa Mwenyezi Mungu kunipa nafasi, Bishop, kuja hapa kwa kanisa lako, na ninajua nitabarikiwa mkibarikiwa pamoja. I just came for that, nothing else. I believe on God, I'm saved. Na saa hii hata mkisikia niko kwa siasa, mimi nahubiri mambo ya amani. Amani, amani, amani. Na watu wapee kanisa heshima, heshima ya kanisa, heshima ya bishop, mchungaji, usimuoneshe kidole. Huyo ni mtu ya Mungu. Na mkiona watu wengine wa barabara huko mnafikiri ni wendawazimu wakihubiri, no, ni Mungu ameweka hapo ili wewe ukiwa tajiri usimame kwa mataa usikie neno la Mungu, usije ukafike mbinguni useme haukusikia neno lake. Kwa hivyo msione kama wanafanya ile kitu wanajua, they know what they are doing. Kwa hivyo mimi nakuja tu kwa baraka na kwa kuomba nyinyi tuweke amani, tuweke amani. Sasa saa hii ukiangalia hapa, we are all tribes hapa, we are all region. Nilipita Kericho jana, nikakuja Kakamega, nilikuwa naleta kijana mwingine ya kwetu alikuwa anakuja kupeleka dowry, nikakuta baba yake ya msichana ni Mluya, mama yake ni Mkalenjin, ule kijana amekuja kuchukua msichana ni Mkikuyu. Sasa nani atatupa mawe kwa mwingine? Iko na tulifurahiwa sana kufika huko. Kufika Kapsabet tukiweka gari mafuta, watu wakajaa. Tunakujua online, tunakujua wewe unahubiri amani. Wengine wanaambia tunaona kama umeenda kwa Kasongo, wengine wanasema tunaona kama umeenda kwa Gachagua. Mimi siko, niko na Mungu. I'm in the middle of myself of preaching, si ndio? Na mimi nauliza mchungaji na bishop, hii siasa tumelete mingi, watu kama 10 na wanaingiana kanisa yenu na wanakuja na Biblia. Nyinyi ndio mjui kuhubiri ama ni nini? Si muhubirie watu waokoke. Ama naona gani? Kwa sababu Biblia inatuambia wacha wokovu yako ipelekane na vitendo yako. The only 10 or 5. Sisi watu tuseme mambo mengi. Sasa tukisema sisi wote milima milima milima. Nyinyi Wakikuyu mko hapa, mko mlima. Mko mlima. Mko mlima. Watu ya Nyanza wako hapa. Watu ya Coast wako wapi? Watu wa Rift Valley sisi tukisema huko tuko wapi? Let's preach peace. Na hakuna mtu anakula sahani ya mwingine. Tukule sahani moja. Na ukikula yako kama hapa sasa kuna watu wengine walikula, mchungaji, shilingi 3,000 4,000 kwa breakfast. Kuna mwingine hakukula kitu. Lakini we are the same on the front of God. Tuheshimu kanisa na tusikize kanisa. Naye nyinyi wanasiasa, kwa sababu najua hii inaenda kwa mtandao, mkipewa nafasi kanisa, msikuje kutukanana kwa kanisa. Mkuje mpe watu amani and hope. Mimi naona hata kwa mazishi yule mtu amekufa tunasindikisha, tunafurugana mpaka sanduku inaanguka. Ah, this a shame. Si ni aibu? Unasahau mama amewachwa na bwana yake, wewe unakuja kumletea matatizo ingine kuongeza. Ni ya muhimu kweli. Na mjue Rift Valley ikiwa na peace, Kenya yote iko na nini? Hapa si namna hiyo. Tuweke amani, tukae pamoja. Na ndugu yangu hao wanasumbuka hapa, tuko na hao. Niko na mama hapo ni Mluya. Niko na chairman yangu hapo ni Mluya. Niko na mama anaongoza wa mama wale wajane. Tunapanga kitu kuja kuwaliwali na kuwazungumzia. Hata kama hakuna kitu tuwape hope ili wakae kwa njia nzuri. Tuko na hapo. Tuko na huyu jamaa huyu namuitaka Zakayo kwa sababu ni mfupi sana. Na mchungaji, sijui I can differ with the Bible, but I think when I see Zakayo, sasa mimi naona huyu kijana anafurahia sana kwa sababu ninaona alitoka kwa branch ile ingevunjika na aumie, na mimi naupenda sana. Tukae pamoja, mimi niko pamoja nanyi, nilipita njia hiyo, niko hapa, naenda kanisa ingine na nitakuja mahali kwa kanisa hii kwa sababu ya wamama. Only women. Mimi nilizaliwa na mama. Nilizaliwa na mama. Nyumbani nikimaliza, bibi yangu hapo nyumbani. Na saa hii mchungaji nikienda niambie nyumbani lazima nipeane historia. Nikifika, ulikuwa wapi? Bibi yangu ni mfupi sana. Lakini ndio mambo yangu kuwe mzuri, lazima nikiingia nitampa story.
Nilienda wapi? Nilienda wapi? Saa hii nasikia chai inakorogwa, inakorogwa. Nikinyamaza naona hakuna kifuniko. Namwambia hata watu wa Eldoret walisalimia wewe, napata chai na kifuniko. Namna hiyo. Tupembelezane each other. We are not all faithful to each other. Lakini tuombanie, tusaidie. Simamia mzee yako, simamia nani? And talk about the church. Mimi sitaki mambo ingine. Nimebakisha mambo ngapi? Wale wanasikiza kwa redio. Mambo ngapi? Kuongea ukweli na kujipanga kwenda mbinguni. Two things. What is your vision? What is your vision? Huwa unafuatana na vision ya mtu mwingine. Vision yako weka kwa Mungu. That one day you shall go in heaven. Kama si namna hiyo. Na tuhubiri hiyo ndugu zetu, tunakubaliana. Tuhubiri, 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 tukae kwa njia mzuri. Mimi sina ya kusema, nimeshukuru, nimesikia hiyo ukarabati hapa, kuna mambo hapo, hiyo tutafanya chini ya maji hapa hapa namna hiyo namna hiyo, alafu tena itarudi nikuje nitembee, kwa sababu ukitaka blessing kaa kwa mama hapa. Hawa mama wapinduki wakisema ni amani, ni amani. Hata nimeingia nikashangaa, nikaona they are very beautiful, wako na nguo mzuri, hata nikasikia roho yangu hapa ndio ninatakikana. Eh? Kuangalia namna hii nikaona bishop wangu is smart, very smart. Nikaona hapa kuna roho safi, hapa kuna roho safi safi, si ndio mama? Mkae na roho safi. Mimi nawaacha nikwambie, mkae roho safi na mpendane. Hii mambo ya ukabila nini nini, mwachane naye. Na bishop, nikikumalizia, I want to preach to you. Can I preach to you?
Preach to me.
I want to preach to you because you are a good bishop. Usikubali wokovu yako iongozwe na ukabila juu yako. Ukabila imekuja juu ya mapastors, imekuja juu ya watu wengine juu. Wanasahau they have a call to God. Mchungaji, usikubali ukabila ikuje juu yako. Kubali Yesu akae juu, ukabila ikae wapi? Chini. That's my prayer. That's my preaching to your pastor. Si namna hiyo? Sisemi namsengenya, he is a good man. Na nimempenda. Nataka kauze chang'aa. Mfanye akuwe smart na bibi yake. Na watoto wake wasome mzuri. Si namna hiyo? God bless you and God be with you. Asante.